Oya, inakuwaje mwanangu?
Poa, niambie.
Kanzu iko wapi?
Sio wote tuvae kanzu katika shughuli, sio wote wanaovaa kanzu, wengine tunakuwa wastaarabu.
Okay.
Naam.
Wewe ni shabiki wa Yanga lakini tumeona leo umeweza kutokea katika uwanja Mkapa. Performance ya Simba kiujumla, tukiongelea mpira wa leo walivyocheza na Waarabu, unaiona Simba ambayo itafika mbali?
Kwanza na pongeza Simba kwa ushindi walioupata, na vile vile na watakia kila laheri huko wanapoenda, maana kwa sababu mwisho wa siku mtu unakuwa umpendi, mwisho wa siku inabidi umpende kwa jinsi anavyocheza inabidi umpende. Angalau kipindi cha kwanza wametengeneza nafasi nyingi, wametumia moja, na Waarabu pia kipindi cha pili wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Ndio mpira, na kweli nimeamini Simba walivyosema kwa Mkapa atoki mtu, leo ndo nimeamini kama kwa Mkapa atoki mtu.
Okay. Tumeona ushabiki utani wa jadi huko nyuma ulikuwa ni mkubwa sana, sasa hivi pia umekuwa ni mkubwa. Lakini tukija kuangalia Namungo katika kombe la shirikisho anaweza akapata nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi. Simba naye anaongoza akiwa na alama 6. Mchezo wa Uarabuni kule Sudani, tumeona Sudani ameweza amepigwa 4.
Kapigwa 4 4-1.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga kwamba Simba akishinda au akisonga mbele anaweza akawapa nyie nafasi ya kuingiza timu, yani zikawa timu 4. Neno moja kwa mashabiki yani wenzako ambao wamejitokeza kwa leo, walikuwa wanashangilia Waarabu, lakini Simba akishinda akienda juu anawapa nafasi nyie ya kwenda klabu bingwa.
Kwanza narudia tena, nawapa hongera Simba kwa jinsi walivyocheza hapa nyumbani mpira, na vile vile kwa jinsi wanavyocheza sasa, yani mwisho wa siku ndio kama nilivyokuambia, mwisho wa siku mtu kama umpendi inabidi umpende, angalau kama mtoto wa mwenzio anafanya vizuri shuleni lazima umpende. Simba kwa uwanja wa Mkapa kama mimi ninavyosema siku zote, anaujua kuutendea haki. Yaani ukija hapa lazima ujulikane mgeni nani, mwenyeji nani. Mimi nashukuru kwa hilo na namtakia kila la heri huko anapoenda, aendelee kufanya vizuri, maana mpira sio uadui. Kuna maisha baada ya mpira. Angalau leo nitakuwa sina raha kwa sababu wamefungwa Waarabu. Kwa hiyo sisi tukirudi majumbani kwetu huko hatuna raha. Hivi ninavyokuambia hapa tulipo tunasubiriwa nje huko. Watuzomee, mwisho wa siku maisha yataendelea.
Okay, wewe mwana soka nataka uniambie man of the match katika mchezo wa leo ni nani kwako?
Naam. Katika Simba kwanza, mimi siku zote katika Simba Sports, mimi mtu wangu siku zote Konde Boy, namuelewa sana yule jamaa. Yaani yule jamaa alivyo kama Messi, anaweza akadribble hapa mpira mkafungisha tena huko hata 4 au 5. Kwa hiyo kwa mimi leo man of the match wangu Konde Boy, namuelewa sana yule jamaa.